Hello guys, Football Fans Clan hapa, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni mazee, na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukran. Arsenal 3, the world 0. Nipe kauli yako.
Unajua Mr. Ronald, mimi kama Vinicius, najua unaweza jiuliza Vinicius ako Real, tena mimi niitwe Vinicius, mbona nisiitwe Bukayo? Unajua ukitaka kuchanganya adui, muite jina yako mwenye ni jina yake, atachanganyikiwa, huyu jamaa ana support huyu ama huyu. Sasa 3-0 Arsenal mimi imeni disappoint. Hii furaha ingekuwa zaidi, unajua hujaiona furaha yangu kamili. Ingekuwa 4 ungeona furaha yangu kamili. Mimi nilijua Bukayo was to score, lakini Bukayo ameamua yeye atafunga next. Atapiga trick yake next tukikutana huko kwao Santiago. Sasa Real wamefungwa 3-0. Rice amefanya mambo. Rice ndio chakula peke yake tuko nayo Arsenal. Tumepika dakika ya kwanza hivyo hivyo ikaenda 45, akaamua tuweke njaa dakika ya hivyo hivyo Rice akaamua tushibe tushibe, akatupatia bao ya kwanza na ya pili. Who is Rice? Rice is a player who came from West Ham. Unaona? Naweza sema Declan Rice is the man of the match. Unajua, najua ungeniuliza man of the match huko kando, lakini mi niko kwa haraka juu hii furaha nataka nifurahie na wenzangu nje. Kuna wenye wananiongoja nje tufurahie, lakini Rice amecheza vizuri. Actually ameshow that they deserve this thing. Kama kuna cup yenye Arsenal ina deserve, inataka sana, ni sisi kama mafans. Najua hujaiona nikifurahia hivi. Hii furaha kwanza ingekuwa 4-0 ungeona maajabu, ningekuwa uchi. Mimi ningetoa hii Arsenal, ningetoa hii, nibaki Arsenal damu. Unajua damu. Juu kama kuna cup yenye sisi hatuwezi zungumza mafans wakipiga story ni Champions League. Na unajua hii result ya leo imeonyesha watu that Arsenal wanaendea hii kitu. Hiyo time ingine hatukuwa tunataka. Hiyo time ingine tulikuwa tunataka tubebe 13 EPL trophies, tubebe the last trophy ikiwa unbeaten, then ndio tushughulikie Champions League. Ndio tunashughulikia. Sasa wenye wao wanasema ati next season, next season, next season, kuna venye tulikuwa tunajipanga. Tulijua ikifika 2024 2025 tutanunua Rice na Rice atafunga bao mbili kwa Real Madrid. Hiyo tulijua automatic. Unaona, kwa timu yenye imejipanga hata mafans they do notice us. Unaona? So ukiangalia someone like Bukayo, ukiangalia hii game, Bukayo alikuwa anajulikana like the player to watch in this match. But Bukayo amedecide like this game watasema that we take advantage of home. Hapana, he is a star. Afai kufunga home. A star afai kushow umaarufu wake home. A star anafaa kushow umaarufu yake away. And Bukayo ameamua hat-trick yake ni tulikuwa tumemwekea leo. Tafadhali ametuomba tumwekee huko inaitwa Santiago Bernabeu. Huko ndio atafunga hat-trick tatu. So imagine hii Real wenye watu wa Man 6-0. Yeah, itakuwa 6-0 by 45 minutes huko Santiago Bernabeu. Itakuwa 45 minutes 3-0 Bukayo Saka hat-trick. Itapatikana wapi? 6-0 itapatikana wapi? Ni kama wewe ni mtu wa wewe ni Ronald, itapatikana wapi? Ni ngumu. Yeah.
Okay, tukirudi kwa game na kwa ufupi kidogo. Hii ni mechi ambayo Arsenal players wamepeana their 100 plus percent. Hakuna player tumeona akiwa chini mechi ya leo, na despite kuwa mmepiga Real tatu, pia mmekeep clean sheet. What kind of discipline yenye Arsenal wamekam nao leo, na tactically Arteta alikuwa na approach hii game kivipi kulingana na maoni yako?
Unajua hapo kwa clean sheet umefika hapo, hizo stories zingine sijasikia. Unajua hapo kwa clean sheet umefika hapo, hizo zenye umesema after clean sheet sijasikia. Juu upige Real Madrid. Ewe Asensio, ewe Rodri, ule defenders wao wa Chelsea. Umebeba Bellingham, upige clean sheet 3-0. We si team ama si team? Unajua Arsenal wamecheza game yao. And actually ukiangalia Arsenal, Arteta, niliwaambia watu hapa last time that Arteta is the only player, is the only coach Mwenye ata challenge hizi big teams. Watu watadhani ati oh, sijui watu wa Man U walikuwa wanasema ati oh, Real Tuesday, wakasema Tuesday, Tuesday, si Tuesday imefika. Unadhani kesho wataimba Tuesday? Kesho watanyamaza, watapotea. Juu Tuesday imekuwa ya Arsenal. Walikuwa naimba Tuesday, nilikuwa nawaambia Arteta, ukiangalia Arteta by the result nini performance ya Arteta. Ukimwangalia Premier League, now let's leave alone Champions League. Let's consider Premier League kwa teams kubwa, we call them Big Five or Big Four. Arteta amekuwa akiperform better on them. Unaona, especially last season and this season. Ukiangalia Big Four hakuna timu imepiga Arsenal. Kuna is there any? Hakuna. Kama ni best performance ni draw. Unaona, leave alone the FA, sisi Arsenal ndo tuko nayo mingi. So hata Manchester kutoa FA through penalty, that's not a result. Unaona? Almost we are the team that wenye wako na nini mingi. So Arteta beating Real Madrid 3-0, it was automatically lazima Arteta angepi. Unajua niliwaambia.